MV Bukoba si jina geni kuwahi kulisikia katika maisha yako. Ni jina ambalo uliwahi kulisikia tokea ulivyokuwa mdogo mpaka hii leo bado unaendelea kulisikia. MV Bukoba ni meli ambayo ilikuwa ikifanya safari zake kutoka Mwanza kuelekea Bukoba. Hakika ilikuwa ni meli kubwa sana kwa wakati huo. Ilikuwa ni meli ambayo ikifanya safari zake na ilikadiriwa kuwa na uwezo wa kubeba watu takriban 430, 450 hivi. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1996, meli hii ambayo ilianza safari zake mnamo mwaka 1979 ilifika mwisho wake. Meli ilizama katika ziwa Victoria. Meli ilizama na kuleta majonzi katika historia ya maisha wa Tanzania. Meli iliyowafanya watu kukosa mama zao, wengine kupoteza baba zao, na wengine kupoteza watoto wao, na wengine kupoteza ndugu zao. Meli ilikadiriwa kuzama katika ziwa hilo la Victoria umbali wa kilomita 56 kutoka Mwanza. Watu takriban 800 walipoteza uhai wao. Wengine walipatikana, lakini wengine hawakuonekana kabisa miili yao. Bwana Joseph Maguti ambaye ni mwanajeshi mstaafu kutoka nchini Kenya kwenye jeshi la maji alitoa sababu mbalimbali ambazo zilipelekea kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Miongoni mwa sababu nyingi alizozisema, alisema meli hiyo ilikosa life jacket na boti za uokozi. Meli kubwa kama MV Bukoba iliwezaje kukosekana kwa life jacket ambazo zingewafanya watu kuelea pale ambapo ajali ilipotokea? Ajali hii ni ajali ambayo watu wengi hawatakuja sahau. Ilikuwa ni ajali ambayo kwa Tanzania yaweza kusema kuwa ni ajali ya kwanza kubwa ambapo meli kuzama katikati ya bahari au katika ziwa. Ukosefu wa life jacket uliwafanya watu kuzama ndani ya maji, lakini pia ukosefu wa boti ilifanya watu kuchelewa kupata msaada, hivyo kupoteza uhai wao. Sababu nyingine alisema kwamba ukosefu au ucheleweshaji wa kutolewa ishara ya hatari katika boti hiyo, katika meli hiyo, ilipelekea ajali hiyo ambayo watu wengi kupoteza uhai wao. Ishara ya hatari ilichelewa kutolewa, hivyo ajali ilipotokea watu wengi walikuwa hawana taarifa, hivyo kuongeza taharuki na hatimaye kupoteza uhai wao. Sababu nyingine ambayo aliisema, ambayo kwa mujibu wake ilikuwa ni miongoni mwa sababu kubwa zilizopelekea kuzama kwa MV Bukoba ni kuwa watu kuwa wengi katika meli ambayo yenye uwezo wa kubeba watu takriban 400 na watu walikadiriwa kuwa 1,000 walikuwa ndani ya boti, ndani ya meli hiyo. Meli ilizidiwa uwezo. Meli ilipozidiwa uwezo, tofauti na mambo mengine, ilipelekea kuzama katikati ya ziwa Victoria na watu takriban 800 kupoteza uhai wao. Mpaka leo hii watu wanajiuliza, ilikuwaje mamlaka kuruhusu watu wengi kujazana katika meli hiyo? Ijapokuwa inafahamika kuwa meli hiyo ilikuwa na uwezo mdogo wa kuhimili watu 1,000 na Mola, zilaze roho za